Jambo na karibu Kala TV, ni kupitishe kwa wale wakongwe wanaojua kuchambua boli. Hapa ni naye mchambuzi wa Wasafi George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mara baada ya Simba Sports Club kupoteza dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wake Young Sports Club kwa goli 1-0, goli lilofungwa OG na mchezaji Kelvin Kijili mara baada ya Maxi Mpia Nzengeli kupiga mpira kuelekea golini, na ndipo akafanya rebound na ukarudi golini na kujifunga. Sasa George Ambangile anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema Simba Sports Club walianza mchezo vizuri, hasa katika maeneo yote mawili, yani wakiwa na mpira lakini bila mpira, na muundo wao ulikuwa sahihi kulingana na aina ya wachezaji wao kwa kile Yanga walitaka kukifanya hasa bila mpira. Na akaendelea kusema badala ya Kapombe na Zimbwe kusogea juu sana wakianza kucheza nyuma kama wanavyofanya msimu huu, Fadlu alibadilisha na kumtumia Kapombe nyuma kwenye build up, yani wanabaki watatu, Kapombe, Malone na Hamza. Zimbwe anasogea zaidi kama winga na kumruhusu Mutale kuwa ndani katikati ya mstari mmoja pamoja na Ahoua. Lakini pia maana yake ni kwamba Simba walikuwa wanacheza 3-2-2-3 box midfield, Mutale na Ahoua kwenye half space zote za juu kwa kama wawili kwa sekunde 10 katika hilo eneo, lakini Debora na Kagoma mbele, yani wanacheza kama back 3. Ameandika hivyo George Ambangile. Akaendelea kusema kwa nini hivi? Fadlu alitaka kuua kabisa pressing ya Yanga ambayo mara nyingi inakuwa kwenye shape ya 4-4-2, na wakisogea juu zaidi wanakuwa 4-2-4, kwa maana ya kwamba Pacome na Maxi wanasogea kwa fullbacks kwa Simba. Lakini kwa kufanya vile, maana yake walitaka Simba kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila phase, yani creating overloads iwaelemee Simba. Yanga walireact vizuri, waliacha kukabia juu na kukabia katikati zaidi, yani mid block, dhumuni ikiwa ni kufungua space kwa matumizi ya Mutale na Ahoua na kuwalazimisha Simba pembeni, hasa Kibu Denis. Akaendelea kuandika George Ambangile, mchambuzi nguli kweli kweli huyu wa soka barani Afrika, hususan hapa Tanzania, anasema in position Gamondi second half alifanya mabadiliko kidogo, badala ya kuwa wawili nyuma wakawa wanne, Yao, Job, Baka na Boka, ili kuwafanya Simba kuzuia eneo kubwa la uwanja, kufungua spaces ndani kwa Aziz Ki, nyuma na pembeni ya viungo wa Simba. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Yanga walitaka uwanja uwe mpana sana kwa Simba kuukava wote wakiwa hawana mpira. Sasa hii ilikuwa ni nzito na inachosha. Akaendelea kuandika, nafikiri leo ilifika hatua kwenye mechi ambapo ilibaki nani ambaye hasa dakika 20 za mwisho, yani yeyote yule ambaye ana utulivu wa akili kwenye kufanya maamuzi, nani ambaye atashinda mipambano yake, nani bado ana energy ya kutosha kuadhibu makosa. Akanoti pia kitu muhimu sana, akasema mabeki 8 wote leo, wanne wa Simba na Yanga, kazi nzuri sana wameifanya. Amependa sana viungo wote wanne, Aucho, Muda, Debora Fernandez, Mavambo na Kagoma. Hakuna aliyekubali kuwa mnyonge. Double saves za Diarra ndio msingi wa ushindi wa Yanga leo. Kwa namna nyingine amefanya kazi kubwa sana Diarra. Benchi la Yanga lipo imara zaidi kubadilisha mechi, ameandika hivyo. Good game Kibu Denis. Lakini pia another win, another clean sheet. Simba 0 Yanga 1. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza George Ambangile, mchambuzi nguli kweli kweli huyu wa soka, akilichambua kiufasaha zaidi, akaandika hivyo. Lakini pia nisimalize hapa uhondo, ngoja nikupitishe pia kwa mtangazaji ambaye amewika sana barani Afrika, namzungumzia Nazareth Upete. Upete naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona hapana, yeye pia ni mchambuzi na anaweza kuelezea mechi hii. Upete kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaja na maoni yake, akaja akaandika kuhusiana na mchezo namna ambavyo ameuona. Akasema, well, naangalia highlights za mechi hapa, nasikia Diarra kafika leo mchana masaa 3 kabla ya mechi, alichokifanya uwanjani, what a man.
Ameandika hivyo Nazareth Upete. Imagine Yanga wangecheza bila yeye, bila kudharau wala kupuuza ubora wa mtu, ila mechi ingekuwa ngumu mno kwao. Perfect man in his history, no error. Djigui Diarra is beyond a player between the sticks. Ameandika hivyo. Ile overstretching aliyoifanya kwenye jaribio la Ateba sio rahisi, ni miongoni mwa sifa za ziada alizonazo. Sijabahatika kuangalia mechi nzima, ila kwa hizi highlights tu kuna stara nyingi zilikuwa mikononi mwake. Yanga wamefanya sajili nyingi, ila Diarra is exceptional. Probably ni usajili bora zaidi wa Yanga kwa wachezaji wa kigeni wa nafasi yake. Hayo ni maneno ya wachambuzi nguli kabisa wa soka. Yupo hapo George Ambangile, lakini Nazareth Upete naye akamaliza hivyo. Na kuletea kwako wewe ambao unafuatilia Kala TV. Wewe unazungumzaje? Kipi umekiona? Niandikie hapa kwenye comment. Mimi naitwa Said Lwambano Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata matokeo haya au matukio mbalimbali ya michezo na kadhalika.